Uliniambia una mke sijui na nini. Eh bwana, huyu hapa yule wa South Africa sasa, yule kaladi wa South Africa yule.
Nani huyo? Wa South Africa. Mm. Kaladi wewe.
Wewe si uliniambia una mke sijui na nini. Eh bwana, alinipiga na kikombe cha chai. Bwana mzee baba, ukishika hapa, ukinigusa hapa, nina kovu hilo sitakuja kulisahau.
Eh, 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 eh.
Hapa kichwani hapa. Hapa nina kovu lake hapa, sitokuja kulisahau hapo.
Hii hapa hii.
Hilo kombe hicho au ni bibie huyo Candice huyo.
Hii. Eh,
Alinipiga na kikombe cha chai cha udongo kile.
eh.
Da! Yaani kwanza Warangirangi takiwa ujue ile kabila kwamba wana wivu kiasi kwamba chochote alichoshika kuwa mbali tena, ndo sikujua, ndo siku ile tena nikawa sasa nishajua inabidi niwe namkalia mbali nikiwa nimemuuzi.
Mm, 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 mm,
Alichoshika chochote hicho hicho ndo anakupiga nacho. E bwana, wana hasira, wana wivu, ni hatari mzee, si umenielewa?
mm, mm,
Ikabidi kikombe kile mzee nikakisikia hii cha kichwa damu pia pale Uche ikabidi naye aanze kazi sasa.
mm.
Mimi pale nikasimia kwa muda mfupi,
Ulizimia.
nimepigwa kikombe cha hapa mzee baba, ikabidi tena nizimie. Uche aanze kazi sasa, kwanza kunibeba tena awashe gari habari tena pale, ikabidi wote sasa pilika pilika tena hospitali, midamu chapa chapa hiyo.
Eh. Mm, mm,
Mimi tena niko hoi, napelekwa zangu hospitali, sijui umenielewa?
mhm, mm,
Hiyo hospitali hiyo Bagas Park, umeona bwana, napelekwa Bagas Park hospitali.
mm, mm,
Umenisoma vizuri baada ya kupigwa kikombe na ule bibie.
mm.
Tena pale huruma tena ikawa baada ya kuona tena na mimi damu, akaanza tena huruma ya kunisamee tena, wao wenyewe tena ndio kaanza kunibeba tena pale na Uche bibie na mwanangu Uche tena ndio wananibeba tena nikapelekwa zangu hospitali.
Wenyewe wawili sasa. Eh. Sasa wewe subiri kwanza, ulizimia kweli au ulijifanyisha tu?
Nilijifanyisha kidogo, lakini maumivu makali nilikuwa nasikia, nikaona na mimi hapa ngoja niwaektie ili mambo kipande hichi kiwe kingi cha kuzimia, kila mmoja hapa asahau hapa hapa, ili nionekane nimepata ajali kweli kweli.
Eh, eh, eh,
Na mimi nikaongeza pale, ajali ikawa imezidi mara mbili yake, damu zikawa zinatoka kweli mzee, niliumia kweli yani kwa nikaifanya kama nimekata moto hivi, nikazima kabisa pap, afu pumzi nikawa nazitoa ile kwa mbali huku mimi mwenyewe ile yani huku nazibana pumzi ile kwa kaona da huyu yuko kweli, twende naye hospitali basi, msobe msobe, nikaona pelekwa zangu hospitali msobe msobe, na wao wenyewe wawili tena, ikawa ugomvi pale tena umeisha.
eh. Damu vile zinatoka, ukajifanya kama umekata vile. Eh, unazibana eh. Eh, eh.
Baba mtu ndio mie napelekwa hospitali na mwanangu Uche alikuwa anacheka. Uche alikuwa anacheka tu tena, wale wale waliokuwa wanagombana sasa hivi tena wanampeleka hospitali baba mtu. Nikawa nimepelekwa zangu hospitali na nini hivyo, hospitali kwenda nikafungwa bandeji langu hapa, nikawa nimetulia pale dokta, nilishonwa pale, nilishonwa kidogo nyuzi kadhaa, nilishonwa.
Ukushonwa inaonekana hapa mm.
Baada ya pale dokta baadaye akaniambia kwani tatizo nini, ilikuwaje? Nikamwambia da bwana, acha hapa niligonganisha vitu viwili na nini, mambo ndio ile hasi na chanya ndio ikatokea shoti hii.
Basi na chanya hapo
Ni hasi na chanya nilizigusanisha hivi. Sema na wewe mwenyewe pia ukashapitia naye mambo mengi mpaka afikia hatua mpaka kwenda ya kujiuza, na yeye mwenyewe sio poa, sio mnyonge, lakini hakufanya lolote kwa sababu ni mgeni.
wa Brazili. Mm. Kwa hiyo naye akufanya react yote. Kwanza ni mgeni.
Ile hali ndio ilimfanya yeye asifanye lolote yani. Sema na bahati nzuri yule hakumshika, hakuanza kumshika yani.
Mm. Wako ana shida na wewe.
Yule alikuwa wale walikuwa pana shida na mimi tu, na ndio maana nilivyokuja tu ile baada sijui mimi kujifanya natoa maelezo naeleza vizuri, sijui wa kwanza nani wa pili nani, ndio ile kikombe nikashangaa kikombe cha udongo pwa usoni, si unajua zile.
Mm. Mm. Mm.
Mwisho wa siku ndo pale picha likawa limeishia pale, mimi nikapelekwa hospitali.
Mm. Kwa hiyo mwana Uche uko wapi hapo?
Nani mtoto mwanangu Uche naye ndio yuko naye hospitali, wamenipeleka wanasubiri sasa mimi pale nimeshonwa shonwa huku.
Uche
Siku ile tena nilishindwa kuja pale kwa sababu ilikuwa saa 10 na saa moja moja hivi inaenda saa 2. Tukakaa pale mpaka kuja kurudi nyumbani, mimi nishapewa huduma zote saa 8 usiku. Kufika saa 8 usiku siku hiyo mzee baba huwezi amini yani. Tulilala wote chumba hichi.
kimoja.
Na suluhu ndo ilipokuja kupatikana hapo kati ya baina ya yule bibie na bibie, suluhu ndo ilikuja kupatikana hapo.
Nani na nani? Eh, eh, eh,
Nikawa tena ikabidi wote wakubaliane na matokeo, wote wawe kitu kimoja na wakubali kwamba bwana poa, sisi huyu ndo mzee ndo mume wetu.
eh. Mume wetu.
Siku hiyo sasa baada ya kurudi hospitali sasa Uche akamwambia bwana, sikilizeni, wewe ushazaa na ubingwa na wewe ushazaa na ubingwa.
Sasa na ubingwa.
Sasa hapa haina haja wewe ukisema utoke urudi kwenu, wewe utamlea mtoto peke yako. Huduma zote umwampa ndo mpango mzima. Ina maana wewe utaziweza gharama za mtoto na nini na kumhudumia na nini, japokuwa ndio hapa mtoto anasoma bure. South Africa mtoto anasoma bure, anasomeshwa bure hospitali kama Tanzania
Mm. Kama Tanzania vile. Sema hospitali tu basi.
na kila mwisho wa mwezi mtoto anapewa 1500 randi kila mwisho wa mwezi mtoto akizaliwa pale mpaka anapotimiza miaka 18.
Randi.
Hiyo sheria ipo mpaka sasa hivi. Yaani mtoto yote pale South Africa akizaliwa tu pale anapokea 1500 kila mwisho wa mwezi, kila tarehe 1.
Sasa hiyo ingekuja Bongo hiyo. Ingekuwa hatari.
Ingekuwepo balaa hiyo, na watoto wote waliokuwepo hapa ingekuwa balaa. Watu wangekuwa wanaumizana hapo kwenye hiyo benki kwenda kuchukua hela hapo. Watu wangekuwa wanaumizana. Lakini South Africa mtoto yoyote aliyezaliwa ndani ya South Africa anapokea randi 1500 kila mwisho wa mwezi.
Mhm.
Yaani ile tarehe 1 tu inapofika ya mwezi, wazazi wako foleni na kadi zao za sasa wanaenda kuchukua pesa.
Mm. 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 Mm.
Sijui umenielewa vizuri?
Mm.
Wazazi wako foleni na kadi zao za sasa wanaenda kuchukua pesa. Sasa ikabidi sasa pale yule bibie suluhu ndio ipatikane pale, tukalala wote chumba kimoja na suluhu ikawa imepatikana pale. Ehe. Yule bibie nikamwambia bwana, kuanzia leo sasa itabidi tu tunaishi hapa, na mimi ndio ikabidi yani mkubaliane na matokeo, mimi nikawa naishi sasa na wake wawili.
Mm.
Ehe, na huku nina mwanangu Uche na wake zangu, ikabidi sasa niwaambie mpango mzima na mitikasi ni hii.
Sasa mlikuwa mnalalaje na kati vyumba vilikuwa viko viwili kule juu?
Vyumba viwili, mimi tena siwali, inabidi tulale chumba kimoja. Kwa hiyo chumba kile kimoja cha kwangu mimi ndio ikabidi wanawake zangu wawili wote nilale nao mule.
Mm.
Kwa hiyo bwana nipo katikati, huku nina Candice, huku nina bibie.
Eh.
Umenielewa vizuri? Yule bibie anaitwa Deborah.
Sasa yule wa wapi kule?
Wapi yule wa Brazil?
Wa Brazili alikuwa familia yake anaikumbuka pia?
Familia anaikumbuka na tunawasiliana. Yuko vizuri, mimi si mzungu.
Mm.
Ana tambo kubwa, anaongea na dada yake na tunapiga simu social worker kule.
Mm. Mm. Maisha kule kwao yanabadilika.
Maisha tunawatumia hela. Niko vizuri mzee baba, mzungu, mume wake mzungu.
Mm.
Mume wake mimi mzungu, yani yeye mwenyewe yuko vizuri. Tunaongea na wazazi. Kwao ilikuwa mpaka smartphone kwa baba yake kule kijijini ilikuwa hamna.
Mm.
Mimi nikapeleka pale smartphone, baba mama, si unajua zile.
Mm.
Yani leo bonge la bwana niko ukweni yani. Nikawa nafanya ile nini, nikawa huduma za nyumbani zote nikawa nazimaliza yani.
Mm.
Si unajua.
Mm.
Kwa hiyo tunaongea na familia yani hivyo yani. Kama maisha yanaendelea huku dada na nani wote wanajua biashara yangu mimi ni hii.
Madawa.
Sema hawajui kama ninatumia. Hawajui. Sijui umenisoma vizuri?
Wanajua tu ni dira muuzaji.
Wanajua tu ni dira muuzaji. Basi ikaenda hivyo hivyo, ikawa inaenda maisha inaenda, naishi na mwanangu Uche na wake zangu wawili. Basi Uche ikabidi naye apange safari bwana, na sio kweli bwana, mimi nakuonea wivu. Sema mimi wanawake hapa South Africa watakuja kuniua, mimi nataka niende nikaoe kwetu. Nikamwambia sikiliza, subiri kidogo tumalize hii hapa kazi, sisi tutatoka hapa tutaenda Nigeria, mimi mwenyewe nataka nikapaone kwetu. Akasema tena ndio vizuri kabisa, wewe utakuwa best man wangu kama nilivyokuwa kwako.
Mm.
Sijui umenielewa vizuri?
Mm.
Nataka mimi nikaolee nyumbani.
Mm.
Nikamwambia poa. Basi tukaanza kupushpushi kazi zetu zilizobakia, huku maisha yanavyoendelea, mishindo pia inakuwepo, wazee wananikanyagia, sijui unanielewa, wazee wananikanyagia, wakinikanyagia na kwa saa nyingine napoteza, saa nyingine hivyo, mara napigiwa simu, bwana wewe TYRESE, kijana wako huku kang'oka bwana, wazee wanataka 40,000, wazee wanataka 30,000 rendi, natoa hela hivyo.
Mm. Mm. Tap tap. Mm. Mm. Mm.
Yani yakawa ni maisha fulani, ndio pesa napata, lakini pia na pia natumia nyingi sana kwenye kusort out matatizo.
Mm. Mm.
Sijui umenielewa vizuri, kwenye kusort out matatizo.
Matatizo ya pale maskari manini.
Yaani askari wamekuja wamekanyagia maskani ya kule Gugulethu, wamewazoa watu wote, si unajua mimi ndo naenda nalipa hela.
Mm. Ile Gugulethu mwanangu, Gugulethu ilikuwa ina madira.
Gugulethu sio mchezo, sio na madili, yani Gugulethu ni mji ambao yani kumekucha. Sio hapo Gugulethu sio mchezo mzee baba.
Ilikuwa hatari.
Yaani sio mchezo ile Cape Town. Sio mchezo hapo Gugulethu, kuna madila, kuna mateja, yani unakabwa mchana, asubuhi kope jua linawaka. Na poa haingilii mtu yoyote wala afanyi, yani hakuna hata mtu yoyote aliyesogea yani kufanya jambo lolote pale.
Ndani ya gugu letu huyo.
Kuna mmoja alikuwa dila mmoja aitwa Warda, mwanamke.
Mwanamke wa Kitanzania.
Wa South Africa Warda.
Sasa pale alipo Walda mwenyewe demu mwingine wa Kibongo.
Mm.
Afrikasti fulani ni kama sasa sijui ndio huyo, lakini Afrikasti hivi mweupe mweupe hivi.
Afrikasti alikuwa nani? Mm. Mm.
Basi ndio huyo. Mimi nilikuwa namjua yule anajifanya mbongo, anajua Kiswahili vizuri, kumbe South Africa.
Yuko South Africa aitwa nani huyo, lakini alikuwa ndo demu wake Raskajole pia alikuja akanafanya kazi ya kwenda kuwaua madila wengine.
Ehe,
Unajua kuna anafanya kazi kuwaua madila wengine ili wapate wao soko la kule.
ili wapate wao soko. Na kule ushindani huo upo, kwa sababu mimi nikiwepo kazi zangu zinatembea sana, kwa sababu ilifikia hatua wazee wenyewe wanamjua TYRESE nani.
Mm. Mm.
Sijui unanielewa.
Mm.
Hakuna nenda kituo chochote, yani mtu yoyote akikamatwa tu akisema bwana da, mimi mfanyakazi wa TYRESE.
Mm.
Mzee utashangaa ananipigia simu. Wewe TYRESE, tuna kijana wako bwana tumemkamata hapa, tumemkuta ana booster 6, ana booster 5 hapa. Sasa sikiza, turushie hapo 60,000 au 70,000. Au kama hauna kesho tupitishie, si tumwachie. Akamwambia fulani nani, hebu nipeni niongee naye. Kama kweli mtu wangu, naambia umeng'oka golini kwangu wapi? Gugu letu au Defti au wapi? Wapi? Ananitajia, basi kuwa baridi.
Mwachieni.
Mwachieni huyu. Mimi nitamaliza nao hivyo. Kwa wale wazee akitoka pale, mimi baadaye anapitia hela kwangu. Namwambia tu washa gari tukutane labda kwenye roundabout sehemu fulani, au tukutane kwenye njia fulani, au tukutane sehemu fulani halfway. Yaani washa gari huko tuje tukutane halfway, tunamalizana tunarudi hivyo yani. Yaani ilifikia hatua yani mimi namalizana na wazee kwa kutumia hela yani. Si unajua zile.
Mm.
Tatizo lote linatokea yani wazee wananipigia simu. Kwa hiyo nikajikuta hela nyingi nikawa natoa huko. Safari ya Nigeria ikafika, mwanangu Uche naye anataka naye akaoe sasa. Sijui umenisoma vizuri.
Mm. Nigeria.
Tunaenda zetu Nigeria, Abuja kwa una Uche sasa kwa Abuja.
Mm. Mm.
Inabidi pale nikakata tiketi ya watu watatu na mwanangu Uche wanne. Si umenielewa vizuri?
Mm.
Huku mimi nina bibie, wake zangu wawili na mwanangu Uche naye ndo anaenda kuoa. Kwa hiyo ikabidi pale nikate tiketi ya watu watatu na mwanangu Uche wanne.
Mm.
Safari wapi? Maneno Abuja ndani ya Nigeria.
Abuja, Nigeria.
Kweli tumefika Abuja, mwanangu Uche akatupokea kwa mazingira mazuri, tukamuona wazazi wa Uche.
Mm.
Ya tulifika Nigeria pale, yani maisha ya Nigeria ni ya kawaida tu.
Mm.
Ni ya kawaida tu, na kuna watu pia hivi hivi wamevurugwa vile vile, yani hawaelewi. Nigeria ni nchi fulani ambayo kuna watu fulani nani, kwetu wenyewe kuna afadhali, kwetu kuzuri. Kwetu kuzuri. Yani bongo tamu. Yani bongo tamu kuliko hapo Niger.
Eh bwana,
Uche mwenyewe naye alikuwa ametoka kwenye familia fulani yani ya kimaskini fulani yani kiasi kwamba ndio maana kulimpelekea sana mpaka akaja kuwa na roho mbaya.
ya kimaskini fulani.
Yaani ile roho mbaya sana ilitokea kupitia yale maisha ambayo niliyakuta pale kwao. Lakini tukafanya vitu ambavyo amazing pale kwao, tukavunja nini nyumba. Yaani vile vitu ambavyo walivyofanya pale mimi mwenyewe vikanipelekea sana hata siku ambayo bongo sijaenda.
Nyumba. Mm.
Yote nafanyika bongo sijaenda.
Mm.
Nikawa natamani sana na mwenyewe siku niibuke pale mtaani kwangu na mwenyewe nifanye vitu kama vile.
Mm.
Tukavua ile nyumba ile, tukavunja na nini hivyo na nini, tukamtafuta mchumba, Uche akapelekwa vijijini kabisa kwao kijijini, acha pale Abuja mjini, akapelekwa kijijini kabisa ndani kutafutiwa mke.
Mm. Mm.
Kweli akapata mke na nini, kabidi bana yule mke aliyopewa Uche amkatae, baada ya yeye naye kuwa amependa rangi kama zangu, ikabidi itafutwe rangi kama nilioa mimi, nyeupe nyeupe.
Mm. Mm.
Maana Uche alitafutiwa binti fulani kule mweusi, alikuwa kumuelewa. Sasa kukawa kuna complication baina ya familia ya Uche na Uche mwenyewe.
Mm.
Wazazi wa Uche wanataka Uche amuoe binti huyo, na ule Uche ambaye binti yule aliyochaguliwa, Uche akawa hajamuelewa.
Mm. Mm.
Sijui umenielewa vizuri?
Tap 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 jamani, aha.
Uche akawa hajamuelewa.
Mm.
Ikabidi watoke pale sasa, Uche amkatae yule bibi, ikabidi Uche usiku sasa tukitoka tukaenda zetu makasino, inabidi sasa wale wachumba zangu mimi ni waache siku nyingine. Usiku tunaenda zetu klabu, mimi na mwanangu Uche.
Kwa hiyo ulienda na wake zako sasa kule.
Mimi nimeenda na wake zangu wote wawili.
Wote wawili. Kidume hicho.
Baba nakwambia acha. Huku mchumba huku mchumba. Kidume ni katikati, mwanangu Uche anacheka tu, anachukua kamera. Kila sehemu baba tupo tunataka tupige picha, mwanangu Uche ndio kameramani.
Mm. Mm.
Kwa kuna picha picha nyingi kwa tumepiga piga, niko na chumba zangu wawili, maisha yakawa yako hivyo.
Mm.
Uche sasa tumefika zetu siku hiyo, tumetoka klabu siku hiyo, mimi nimewaaga wachumba bwana, na namsindikiza mwanangu kidogo, kuna mazingira fulani ya kikazi. Sisi hiyo tuko kwao na Uche na nyumba tushairekebisha na nini vizuri, mimi.